Na watu wameona perfect display ya kikosi chetu kuanzia kikosi cha kwanza mpaka kikosi cha pili. Imetuchukua dakika chache sana kwenye second half kusawazisha goli, lakini kipindi cha pili imetokea rebound ambayo naamini golikipa yoyote anaweza kufungwa duniani, na Yanga wamepata ushindi, kitu ambacho wamedeserve kwenye mchezo wa leo. Kwa hiyo kwangu mimi natoa pongezi kwa Young Africans, wamecheza vizuri, wametuonyesha mchezo mzuri, lakini wamethibitishia dunia kwamba wakicheza na Azam FC ndio mechi kubwa zaidi kwao, na thibitisha hilo pia kwamba mchezo wowote ambao unakutanisha Azam FC dhidi ya Young Africans, Yanga dhidi ya Azam FC, huu ndio mchezo mkubwa zaidi kwa sasa Tanzania. Michezo mingine iliyobaki imebaki kuwa majina. Kwa nini? Ni michezo ambayo watu wanacheza open, mchezo mzuri, pesi nzuri, wachezaji wana showcase vipaji walivyokuwa navyo, magoli ya kutosha yanafungwa na intensity inakuwa juu. Kwa hiyo kwetu sisi Azam FC tumepokea matokeo kama ambavyo wameyapokea watu wengine wote. Tumekubali kupoteza, on to the next one. Tarehe 31 tunacheza dhidi ya Mbeya City. Nadhani tutaanza kujiuliza kutokea hapo.
Okay, Hashimu, katika dirisha hili la usajili hakuna watu wenye furaha. Hata nimezungumza na mashabiki leo, kama mashabiki wa Azam FC. Mashabiki wa Azam FC wana furaha kubwa kutokana na namna ambavyo vinasadikika kama vinasikika kutoka katika mitandao ya kijamii, taarifa mbalimbali. Hata nyinyi wasemaji na wewe afisa habari wa Azam FC. Tugusie katika dirisha hili la usajili. Kuna tetesi kwamba huenda Feisal tayari kashamwaga wino huko Azam FC. Hem, tuzungumze ama gusia hili kidogo.
Ni kweli tunahusishwa na Feisal kwa ukubwa, na sisi tunafurahi kama timu kubwa miongoni mwa timu kubwa za Tanzania. Na miongoni mwa vitu ambavyo tuna mpango wa kuvifanya, matokeo leo yalikuwa 3-2, sio?
Naam.
Goli la tatu na la nne sisi tutafunga nje ya uwanja na litafungwa kwa ukubwa wa namna yake. Inawezekana mnasikia kuhusu tetezi za Feisal, fine, tuko happy kuhusishwa nazo, lakini kuna wengine wakubwa zaidi kuliko Feisal ambao tunahusishwa nao na ambao tuna uhakika tayari tunao na tumenasa saini zao. Watu watashika vichwa kwenye usajili ambao tutafanya this time around, na ndio maana hamtuoni kuwa na pressure yoyote. Tunapoteza mchezo wa kwanza baada ya mechi 11. Sisi ni kitu cha kujivunia kwa sababu tulipiga winning streak ya mechi 8, ikiwemo mechi kubwa ambazo watu walidhani pengine tunaweza kuwa underdog na tuliingia kama underdog kweli, lakini tukapata ushindi. Lakini tukatoka sare mechi mbili za kwanza za raundi hii ya pili. Leo tumepoteza mchezo wa kwanza tangu kuanza kwa raundi ya pili, lakini baada ya mechi 11. Kwa hiyo nafikiri tension ni kubwa kwa sababu timu kubwa leo imepoteza mchezo, lakini timu kubwa inakwenda kuwafurahisha mashabiki wake na mashabiki wa timu pinzani hivi karibuni. Tunafanya usajili mkubwa sana. Toa hizo tetesi ambazo mnasikia, nawaambia hamko tayari kwa usajili ambao unafuata wa Azam FC.
Hizi tetesi kwamba kapewa nyumba, kapewa gari, kapewa mamilioni ya pesa na tayari hayupo tena katika upande mwingine na amewaga pia ule upande ambao alikuwepo, na hivi sasa huenda siku za hivi karibuni mkamtangaza rasmi. Ni za kweli?
Siwezi kuthibitisha direct kuhusu Feisal Salum. Siwezi kusema moja kwa moja kwamba Feisal amesajiliwa na Azam FC, lakini kwetu ni utaratibu. Mchezaji yoyote mkubwa anapoingia Azam FC au staff yoyote mkubwa anapoingia Azam FC, ni lazima utapewa nyumba, utapewa gari zuri, utakuwa treated kama ambavyo unapaswa kuwa treated, na sio kwenye kucheza tu pale kwenye pitch kama mchezaji, hata staff. Kwa hiyo sisi kwetu huo ni utaratibu, yani kulelewa, kupewa nyumba nzuri, kupewa gari nzuri, kupewa maslahi ambayo ni mazuri, ni vitu ambavyo tunavifanya kwa ubora sana pale Chamazi. Kwa hiyo Chamazi ni pema, anayetaka aje. Nafikiri focus yetu kwa sasa iko kwenye mchezo unaofuata, huku tukiendelea na harakati zetu za usajili. Breaking news ambayo nawapa ni kwamba usajili wetu utatambulisha wachezaji watano kwa wakati mmoja, sehemu moja, with a grand entrance. Kwa hiyo kila mtu atafurahia na atajua kwamba kweli Azam FC ni timu kubwa.
Watano mnawatoa wapi? Timu hizi hizi kubwa za Tanzania?
Wako wanaotoka hapa nyumbani Tanzania na ni wachezaji wakubwa, na wapo ambao wanatoka nje ya Tanzania ni wachezaji extraordinary ambao wanafaa. Ni hadhi ya wale kina Kipre Tchetche tulioleta kipindi hicho, Kipre Balou, ni hadhi ya wachezaji wakubwa ambao wamewahi kucheza pale Azam FC kwa mafanikio. Kwa hiyo ni aina hiyo ya wachezaji ambao tutaleta hapa, wawili kutoka nje, watatu kutoka hapa nyumbani Tanzania. Kishindo chake ni kikubwa sana.
Kwa nini kumekuwa kuna hizi taarifa? Nadhani tufikie mwisho sasa. Unahisi ni kwa nini watu wamekuwa wakimuhusisha zaidi Feisal kujiunga na Azam FC?
Kwa sababu Azam FC ni timu kubwa, obvious. Unategemea akiondoka timu kama ile ambayo anaichezea sasa hivi anaweza kukimbilia timu gani? Zitatajwa timu tatu kubwa za juu, pengine Simba, Yanga, Azam, lakini watu possibly wamespeculate baada ya yeye kuaga, licha ya kwamba sisi hatujadhihiri na kitu chochote wala yeye haja confirm kitu chochote. Watu wameangalia wakajua timu kubwa ambayo anafaa kwenda kucheza ni Azam FC, so we are happy.
Mkisikia kauli za ukuaji mnaumia? Kuna namna inauma.
Tunasikia raha kwa sababu Tanzania kuna watu milioni 61 na supply ya ukwaju Tanzania inaweza ikawa pengine kwa asilimia 65 mpaka 75 bidhaa zote za Azam Group Bakhresa Group of Companies, sio? Wanatumia asilimia 75 mpaka 90 ya bidhaa zetu. Kwa hiyo mimi siogopi kuhusu ukwaju, siogopi kuhusu deli la ice cream, siogopi kuhusu ngano, siogopi kuhusu chochote kwa sababu we've all been there. Tuna television kubwa Tanzania, tuna timu kubwa Tanzania, tuna viwanda vikubwa, tunajivunia kwa sehemu ya Tanzania kuwa hapa ilipo tukiwa tunahudumia 90%, kwa sababu kila siku iendayo kwa Mungu kuna kiasi cha pesa nyingi ambacho kinaingia kwa sababu ya Watanzania. Kwa hiyo hatuwezi kuwadhihaki kwa sababu ni kudhihaki ukwaju sasa hivi na wadhihaki na Watanzania ambao wanaula na dhihaki na hicho kiasi ambacho kinaingia kwenye account zetu kwa sababu ya huo ukwaju.
Jezi nyeusi.
Kwa hiyo I don't mind, ni kitu kinachonifurahisha najisikia kutania kuhusu ukwaju. Welcome on board.
Jezi nyeusi leo mmezivaa, lakini wanasema kwamba jezi hizi hazijawa kama na manufaa kwenu. Ni kuna ukweli wote?
No, alafu ngoja niwape logic ya sisi kuvaa jezi nyeusi leo na niwaambie mimi nilikuwa mkuu wa msafara kwenye pre-match meeting ya leo na mechi zote ambazo zimepita tangu nimeteuliwa kuwa kaimu afisa habari. Young Africans hawakuwa wabishi hata kidogo, kwa sababu mantiki yetu ilikuwa wazi.
Hawakuwa wabishi.
Tuna jezi nyeupe na tuna jezi ya blue. Jezi nyeupe ndio jezi yetu ya kwanza ya nyumbani, jezi ya blue ndio jezi yetu ya pili, jezi nyeusi tuliyovaa ni third kit. Kwenye jezi nyeusi mdhamini wetu Max 2 anaonekana zaidi, amekuwa akizungumza kuhusu bidhaa yake kutokuwa inauzika zaidi kwenye jezi nyeupe, inakuwa overshadowed kama ilivyo kwenye jezi ya blue. Kwa hiyo zimeenda kufanyiwa marekebisho zikiwa zimetoka kwanza jezi nyeupe, za blue tumebaki nazo. Tuliomba tukaruhusiwa, tukaambiwa njoni. Ingetokea vyovyote kwamba isingewezekana kuvaa jezi nyeusi leo, tungevaa jezi za blue. Lakini mantiki ya msingi ni kwa sababu mdhamini wetu Max 2, kinywaji chetu kipya cha Azam Energy ambacho ni dabu ya kile cha blue, cha nguvu kile, ilikuwa haionekani inavyopaswa kuonekana. Na hii mechi kubwa, mechi na mileage kubwa, Afrika nzima ilikuwa inatazama leo kuhusu Mzizima Dabi. Tumeanza kuinject hicho kitu, watu wameelewa, wanajua kwamba ni.
Kwa hamjahusisha na kitu kingine.
Kwa hiyo hakuna kitu kingine chochote ambacho kinahusiana na jezi nyeusi. Sisi ni waumini wa soka zuri na always tukicheza na Young Africans inakuwa mechi nzuri, na ndio maana hamjaona rapsha yoyote tukiwa tunacheza na Yanga. Ni wapinzani ambao wamekuwa wakituheshimu sana.
Semaji, mchezo wa tatu mnapoteza alama, mnaondoka na alama 2 kule kanda ya Ziwa, leo mmeacha zote tatu. Yale matumaini ya ubingwa bado yapo?
Obvious, kwa sababu kama gap liliwahi kuwa alama 9 na watu waka close in, kila kitu kikawa sawa na hatimaye wameondoka tena Young Africans wametengeneza gap la alama 10 kwetu. Ni kitu ambacho kinawezekana. Mechi za round ya pili tayari zimeshachezwa mechi 3, sio? Kwa kila timu tuna mechi 18 sasa. Kwa hiyo kutoka mechi 18 maana yake kuna mechi zingine, tumecheza mechi 3, bado kuna mechi zingine 12. Ukikaunti alama tatu tatu kwenye hizi mechi 12, anything can happen. Bado Young Africans ana mechi na Simba, bado sisi tuna mechi nyingine na Simba, tuna mechi zingine ambazo tunaamini tutaenda kufanya vizuri. Tunaanza mchezo dhidi ya Mbeya City kesho kutwa. Kwa hiyo anything is possible, kila kitu kinawezekana, tutauana. Yaani safari hii tutachimba mpaka mwisho wa ligi.
Semaji, pia nataka kufahamu pia kuhusiana na kijana Abdul Suleiman Sopu.
Walipo tupo.
Amefunga magoli 2 leo na ni kama amekuwa na kismati hivi akikutana na Young Africans, kwa sababu katika mchezo wa fainali FA alifunga magoli hat-trick, leo pia amefunga magoli 2.
Yeah.
Mnajivunia kiasi gani kuwa na Abdul Suleiman Sopu?
Kwanza kuna haja ya Diarra kumwomba radhi Sopu kwa sababu sijui ana ugomvi gani binafsi. Alimpa 3 fainali ya SFC kule Arusha, kampa 2 leo na mtu katoka kuumwa. Imagine angekuwa yuko sawa sawa, yuko kwenye fomu yake, balaa lake lingekuwa zito hapa. Kwangu mimi Abdul Suleiman Sopu naamini ni miongoni mwa wachezaji wazuri Tanzania. Pengine amewahi kuchungulia chungulia CD zangu wakati nacheza mpira. Pengine ni mchezaji mzuri sana.
Yaani Sopu.
Sopu inawezekana. Mimi Sopu nimemzidi mbali sana umri. Lakini endelea kuenjoy. Endelea kuenjoy. Tunafurahi kwamba mnapenda ukwaju. Nimefurahi. Wameshinda lakini hawana amani mpaka sasa hivi hawajaondoka. Umenielewa? Kwa hiyo kwangu mimi Sopu ni mchezaji mzuri, ni quality ya viwango vya juu sana. Pengine ni mchezaji ambaye asingekuwa haya majeraha yanamsumbua hapa na pale, na kwa aina ya timu ambayo anaichezea kama Azam FC, pengine Sopu sasa hivi angekuwa anacheza timu nyingine kubwa barani Afrika. Pengine tungemuona nje ya Afrika. Napenda kusema hivyo kwa sababu amedhihirisha ukubwa wake. Licha ya kwamba tumepoteza, amefanya ambacho amewahi kukifanya miezi kadhaa hapo nyuma. Kwa hiyo kwetu sisi tunajivunia kuwa na Abdul Suleiman Sopu, tunamuombea afya njema, tunamuombea fomu nzuri ili tuwapendeze watu wengine ambao pengine wanaweza pia kuliendeleza soka lake. Tunatamani kumuona Sopu sisi akiwa anacheza timu nyingine kubwa nje ya Azam FC.
Hashimu, zungumza sana mashabiki wa Azam ambao leo wamejitokeza kwa wingi kweli kweli.
Mimi kwangu mashabiki wa Azam FC kwangu hawa mimi nawaita mashabiki wa dhahabu, shabiki wa dhahabu. Shabiki yote wa Azam FC ni shabiki wa dhahabu. Tunashukuru mashabiki wote ambao wamekuja kutuunga mkono leo, mashabiki wa Simba nimeona wakitushangilia, mashabiki wa Young Africans na wenyewe kuna muda boli ilipigwa ikatembea vizuri, Wapo walioshika tama na wapo ambao walinyanyuka waka appreciate vipaji halisi ambavyo vimeonekana uwanjani. Kwa hiyo kwanza wasife moyo, hongereni sana, mlipata sana raha pengine, lakini timu yetu mechi tatu zilizopita tumepata alama 2 kwenye 9, tumepoteza mbele ya timu bora. Naomba mkiri hilo na hata msibishane nao. Mkiingia mtaani kabishane nao mashabiki wa Young Africans, lakini wapeni pongezi zao kwa sababu wameifunga timu bora ambayo ina mechi 11 haijapoteza. Na kama wanadhani pengine mechi 11 ni ndogo, turudi tuhesabiane hapa mechi 11 nyuma, nani ameshinda mechi zote? Sawa sawa. Kwa hiyo Young Africans tuendelee kuwapongeza mashabiki wao, na sisi mashabiki wa Azam FC tuendelee kujipongeza kwa mchezo mzuri leo. Tunaufuata mchezo unaofuata dhidi ya Mbeya City, hatutaenda kinyonge, walipo tupo. Tunajua gap ni alama 10, lakini wakitema mate wao tutafukia sisi.
Shukrani sana.